Sawa sana. Kutubu ni rahisi na kuendelea na safari, lakini wabii utubu zoe Mungu. Kuna watu utubu sana, yaani wewe na bibia wenyewe nikanye wewe hiyo mambo, alafu jioni uende na yeye pia ndio utubu sana. Ai, nikanye wewe pombe ama kasigara tena utubu tena uende. Hapana, hiyo kiu inaondolewa leo. Kiu ya pombe, kiu ya sigara, mambo hiyo leo. Ha, tena nipa kuna mambo inabadilika. Ha, msalimie mwambie kuna mambo imebadilika, inabadilika. Nimesema kama kwenu kuna laana ya msiendelee, saba isitoke kitu, msifanikiwe mkienda na mkirudi, ni leo Mungu anaondoa hiyo laana. Haleluya! Na utafanikiwa ukitoka. Tena nipa kutoka leo kuna kufanikiwa. Mwambie kuna kwenda level nyingine. In the name of yes, kama uko na laana umeipatwa nayo ya mchungaji fulani, ya madhabahu fulani, ya yeyote yule laana. Haleluya! Ni siku ya leo Mungu anakuondolea laana. Utoke hapa na ushindi. Kuna laana nyingine huwezi kuwa unajua. Kukohoa, kuna kumetajwa hapo kukohoa. Kuna watu wanaona kukohoa kama ni kawaida. Unakohoa, hakuna kitu unatoa kwa hiyo kikohozi yako. Hakuna kitu unatoa muda mrefu. Angalia. Hiyo kikohozi watu wanakohoaga na hutoi kitu. Unakuta umekohoa miezi 2 mfululizo. Ukienda kwa hospitali unaambiwa upimwe nini, upimwe nini, upigwe picha nini. Usikubali kupigwa picha nyingi. Kuja kwa mchungaji kama mimi, nitakwambia shida iko wapi. Pengine umecheza na mchungaji kichini chini kule, unaigua akamutiranyita. Unakohoa na hutoi kikohozi. Kikohozi ambao ni sawa na homa ya kawaida, huwa mtu anatoa kikohozi nje. Hata ukipewa dawa pale where.